Alafu sasa kofia zote mbili zinakupiga.
Lakini pia ni baba yangu.
Tuseme uko chini ya ulinzi. Subiri. Upo chini ya ulinzi. Subiri.
Wewe tulia.
Mume wangu nisamehe.
Halo. Magomeni polisi posti. Nimepiga simu nimekosea. Nimepiga kitambaa cheupe mpya iliyoungua moto wameitengeneza upya. Oho. Hebu subiri.
Ona nitishia nyao, si ndio? Mimi maamuzi niliyoamua kuchukua kwa mke wangu hupaswi kuyaingilia. Yaani hupaswi kuyaingilia kwa sababu huwezi kujua mimi kwa sababu gani namuacha huyu.
Yaani sababu ya kumwacha sawa, mimi kinachosababisha nitafute watu wa usalama ni sababu ya kumpiga huyu.
Nampiga kwa sababu ni mtovu wa nidhamu.
Mtovu wa nidhamu hutakiwi kumpiga, hakuna nafasi za kuchukua, hakuna sheria hata moja, nikiwa kama mwenyekiti katika ibara zote kwamba kuna kipengele chochote kinaruhusu mwanamume kupiga mkewe.
Sawa. Waswahili wanasema mke akikosea anapigwa na nini?
Upande wa kanga.
Mimi nimempiga na nini? Hii ni.
Umempiga kofia hapo, ulikuwa unampiga mama makonzi. Unasema kanga iko wapi hapo? Alafu hiyo ni Waswahili. Lakini sisi serikalini hatuna nafasi ya kuruhusu mtu kumpiga mwenzie zaidi ya sheria.
Wewe maamuzi yako ni nini?
Maamuzi yangu ukome kuchukua sheria mkononi.
Sasa mimi maamuzi yangu, si unataka nisimpige? Simpigi, ila simtaki nyumbani kwangu.
Safi. Safi.
Mume wangu.
Twende mama.
Mimi sio mume, koma.
Twende.
Koma.
Twende, twende mama, twende.
Baba mume wangu.
Twende, twende baba. Twende mwanangu.
Maamuzi haya nimeyafanya nikiwa na akili timamu. Kama umeamua kuondoka naye, ondoka naye, ni mzigo wako.
Hebu fanya ha.
Ha.
Si vinibu hivyo. Nanuka pombe unasema una akili. Sikia! Kanywe supu inakata pombe, utamkumbuka mkeo.
Nyumbani kwangu asirudi hapa. Akirudi namuua. Simtaki.
Umtaki eh? Sasa nasemaje? Katafute zile tonic tonic zinakata pombe, utakuja kunikumbuka.
Sawa.
Wewe unamwacha mwanamke mzuri huyo
Akirudi nampiga namuua.
ha. Muue, alafu ndo utajua kina mama tuna nguvu gani katika taifa hili. Kina mama tu. Serikali tuna nguvu gani katika taifa hili?
Mweusi kapua ya mbwa.
Sasa wewe naye mweupe. Hakuna kitu kibaya kama aibu yako kila mtu kuijua. Hiyo ni kitu kibaya. Naamini kabisa mwanangu umefundwa. Aibu ambayo imetokea pale ni ya sisi watatu. Huku kwengine twende kawaida, watu wasijue tena. Hata ili begi nimelibeba kikolokolo hili. Namaanisha kwamba wewe kwenu wapi kabisa, kwa wazazi wako ni wapi?
Geita.
Geita. Saizi pale Mbezi pale hakuna basi lolote, hata tukisema tuungeunge mpaka tufike ukoko ni magari ya Geita.
Baba mume wangu lakini.
Achana naye. Hapa ninachoweza kukusaidia, twende nyumbani kwangu kwa nafasi yangu ya uwenyekiti, unaweza ukakaa pale, alafu kesho nitamfata kuja kumuuliza ni hasira au anakufata mke wake kuja kuendelea na maisha yenu. Nadhani wewe relax, hivi ni vitu vya kawaida vinatokea. Kwani mapenzi vinatokea tu, tumeona sehemu mbalimbali watu wanagombana mwanangu. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Tena nikwambie kitu, anakupenda sana sana, ni wivu tu. Tukifika nyumbani utanieleza vizuri ni kitu gani kilichotokea mpaka akafikia hasira ya kukufukuza. Anakupenda sana, ni wivu tu.
Eti baba.
Ni wivu, yani wewe jua upo kwenye moyo wake. Kuna siku alikuwa anataka kukuchora tatuu. Nikamwambia usichore, acha mambo ya matatu. Anakupenda sana sana, amini hivyo. Amini hivyo binti yangu. Wewe unapendwa bwana. Bwana, simu yangu nimekuita hapa.
Ndiyo.
Yale mambo bado ni mazito.
Umenishtua sana kaka.
Nimekushtua kusema ukweli, yule kijana hana adabu.
Mm.
Mimi moyo ulirudi kutokana na maneno yako ulionambia, nikarudi chini.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda mpaka pale nyumbani kwake.
Kumbe ulienda?
Nimeenda nikasema mie mwenyekiti, mie mkubwa, sijui umeshanielewa, nivumilie hizi changamoto.
Safi sana. Mm. Naam. Nakupata? Ndiyo.
Nikafika pale nikazungumza naye, lakini mtoto amekataa kata kata kunielewa, hataki kunisikia.
Mm.
Nimembembeleza bembeleza kati niwezavyo, na cha kustaajabisha sasa amemfukuza yule mwanamke, kampa sijui na talaka, kamrushia mabegi.
Ah.
Ninavyoongea yuko chumbani humo, yuko ndani mtoto wa watu.
We, yuko ndani huko? Ah.
Bwana, ndugu yangu kwanza pole sana. Na hii niseme tu pole kwa ujumla. Kwa hiyo wewe mpaka sasa hivi sasa kama baba yake wa hiari umefikiria nini katika halmashauri yako ya kichwa?
Cha kwanza ambacho nimekifikiria, kwa sababu hasira ni hasara.
Ni kweli.
Na huyu binti kwao mbali Kigoma huko, kanambia kuna sehemu suku inaitwa Kazura Mimba sijui.
Ah, huko mbali.
Kigoma huko mbali kabisa huko, yani unafika Kigoma mjini unapita kote huko ndo unaenda huko.
Ah, huko mbali huko.
Kwa haraka haraka nauli mpaka kufika kwao, nauli zilivyopanda si chini ya shilingi 70,000 mpaka laki.
Ndio.
Na pia nikasema nisichukue na mimi hasira mkononi kumsafirisha yule ni hasira. Alale labda leo kesho nimfate nikazungumze naye, aje kumchukua mwenzie. Kukoseana kupo, vikombe vinagongana kabatini, sembuse wao.
Naam, hilo nalo wazo zuri sana. Wazo zuri sana kwa sababu huyu mtoto anapoelekea anatia hasira. Mimi sikufichi tu, ni kwa sababu wewe ni baba yake hiari na pia baba yake alikuwa rafiki yetu sana sisi. Wakati mwingine mimi napandwa na hasira mkojani, sikufichi. Mimi nilishaonywa na kufundwa tangia mtoto, mimi na hasira mbaya. Mimi labda nikwambie na nikuweke wazi siku ya leo. Mimi mkono wangu wa kushoto una muku.
Muku muku ni nini?
Muku. Muku ni jazba ambazo unachanjiwa kwenye mikono uwe na nguvu, yani power. Na ndio maana kwangu ukija pale huwezi kukuta nzi.
Aha.
Wanajua nilishamtandika huyu. Naona alikuwa kaenda kuambia wenzake yule baba sio.
Itakuwa wenzako wameenda msibani, wameenda kuzika.
Kuzika labda. Umeelewa? Sasa mimi sitaki kuchukua maamuzi mkononi au sheria mkononi.
Wewe.
Ndio maana nakuja kwako udiscuss sasa. Wewe unataka mimi nisaidiaje kwa mfano?
Ewa. Kutokana na jamii jinsi ilivyo, unaweza ukatenda wema baadaye ukaonekana Whozu au Diamond.
Naam. Ehe, ndio.
Yaani manake wema ukazaa dhambi.
Sawa sawa.
Mimi kulala na huyu binti nyumba moja kama hivi ni vibaya.
Kwa taratibu sasa na wewe bwana.
Ni vibaya.
Taratibu bwana.
Yani manake ni vibaya.
Naona tu kama tunamteta hivi.
Yani manake ni vibaya. Bora hata kungekuwa na mtu watatu humu akawa kama shahidi.
Ndio.
Baadaye yule mtoto asije kuja kubadilisha maneno kwamba mwenyekiti kamchukua mke wangu anakaa naye kiunyumba. Mimi naomba hifadhi pale kwako. Yaani leo ni muache huyu alale, mimi nije kulala kwako.
Naam.
Na kesho tukimfata kule majibu atakayotugaia, kama amemsamehe mkewe basi sawa, tumrudishe. Kama hajamsamehe tumtafutie nauli kipindi mimi nipo kwako kule, tumsafirishe mtoto wa watu.
Mimi niseme tu bwana Mkojani, naunga hoja mkono kwa sababu hii inakuwa kama ni akili tu ya bodaboda. Umeelewa sijui? Bodaboda anapandisha mishikaki lakini akienda kwenye chips anaagiza hiyo mishikaki na chips kavu. Umeelewa sijui? Cha kufanya unachofanya we maamuzi, mimi nakiunga mkono. Wewe ni rafiki yangu, wewe mimi na wewe ni kama pete na kidole tu. Ulichokiamua mimi nakiunga mkono. Wewe pale nyumbani kwangu, wewe pia ni kwako.
Sawa sawa.
Umeshaelewa sijui? Wewe njoo pale masaa 24 mimi hata funguo naweka sehemu, wewe njoo lale pale nyumbani kwako. Mimi ninakukaribisha kwa tukio nililoliona leo mimi. Yule Sele anavyomfanyia yule binti wa watu, mimi sikupenda kabisa. Umeshaelewa sijui?
Sawa sawa.
Kamzalilisha sana. Kweli kumhifadhi, wewe muhifadhi huyu binti. Umefanya jambo la busara sana.
Basi ndio hilo, ndio hilo. Wewe chakula cha usiku usipike, nitakuwa nakuja navyo mie.
Ah, unakuja na wewe?
Nitakuwa tunapika huko sebreni kwako. Huku tunafanya kazi jikoni.
Au tutakuwa tunachangiana tu.
Pia sawa tu.
Tunakuwa kama mapacha.
Kama mapacha.
Kwa sababu hata shambani ukienda pale mbegu zinapandwa, lakini ukienda nyumbani nao ngazi zinapandwa.
Sawa sawa.
Lakini hawa hawapo pea kabisa.
Yaani unanichanganya.
Basi mimi nikushukuru sana bwana.
Sawa sawa. Sasa bwana mkubwa.
Naam.
Wewe ni kuruhusu.
Ah, nilijua maana umeita bwana mkubwa nikasema labda una lingine.
Sina lingine ni hilo tu.
Basi asante. Mida mida kidogo.
Haya haya bana.
Mashaallah.
Lakini ugomvi wetu ule ule bwana. Angalia vyabaya vya watu, utashtakiwa na wanawake wa Kipemba.
Kwa maana kusema sijakuelewa.
Siku njema, nakuja baadaye.
Kwa sababu kama nimesema vitu vya watu sasa nikawa sijakuelewa.
Hakuna kibaya ambacho nimesema.
Au hujapenda mavazi?
Nimependa.
Ah, asante sana. Na wengi wananisifia.
Nimependa. Nimependa mavazi yako.
Wengi wananisifia kuna pita wewe umepita pale. Nikasikia watu wananong'ona wadada, lakini mimi unajuaga sipendi ile sifa za watu. Eti napita huko kafanana sana na Mondi na nini, nikamwambia watoto wa kike hawa.
Hamna, umekuangalia vibaya. Mimi kuna siku tuliongozana wakawa wanasema Juksi Juksi.
Mimi wewe?
Au silie.
Anaona aibu tu. Mimi Jux leo mie. Napendeza.
Lakini kuna mwingine akasema mfupi.
Mimi
Wao sasa.
Wewe baadaye bana.
Tafuta basi sehemu ya kumpeleka, tafuta sehemu ya kumpeleka basi.
Nakujua. Nipo na wewe basi. Sio mfupi ni mrefu. Wao wakasema mrefu, video yako ndo fupi, lakini huyu Jux wetu ni mrefu.
Kwa hiyo mimi ndo nimembele enjoy. Mimi wewe njoo hata sasa hivi mlete au wewe njoo kule.
Wewe yule. Aya. Aya. Linapenda kusifiwa hivi kaa jivu. Eti yeye Jux. Jux gani yule? Labda Jux wa online. Ukiagizia Jux online unaletewa yule kavaa kiabaya. Jux viabaya.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama. Sikufichi bado nina wivu, japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu, kakindaka koko sikokeza changu.
Siku hizi unipendi, umegoma kuwa karibu yangu.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia.
Jadi. Namaste jadi. Namaste, namaste, namaste.
Mtolee ushenzi bana wewe. Wewe babako alikuwa pendi uende kuangalia mabanda ya video kina Jumakani wamekuharibu. Wewe unaniletea mambo ya namaste saizi. Namaste unaniletea mie? Tu ujinga wako wewe bwana wewe. Afu mimi sio babu yako.
Yaani tukienda mbele tukirudi nyuma, baba yangu wewe ni shujaa mkubwa. Na nacho kupongeza wewe hauna alamu. Kwa sababu kama ungekuwa na alamu usingeweza kumchukua mwanamke wangu mimi wa ndoa na kwenda kulala naye nyumbani kwako. Hamadi.
Kibindoni. Wewe toa uchizi. Acha kuacha mwanamke hali ya kuwa unampenda. Nilichofanya silali nyumbani kwangu. Namchukua yule mwanamke, nimemwacha pale kwangu, nimeenda kutafuta pa kulala kwa sababu ya kuogopa kashfa kama hiyo. Niliyajua hayo mambo, niliyajua kwa upeo wako mdogo wa kufikiri. Nilikaa mbali na uwanja wa Taifa kukwepa maji ya kuwasha.
Hivi unajua ukitamka maneno mabaya ama ukinitamkia laana inafika, kwa sababu wewe ni mlisi wa wazazi wangu.
Inafika. Na ndo nimerithishwa na watu wote msibani.
Lakini kwa sasa hivi haifiki.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi na wewe, wewe ni mume mwenzangu.
Mie kwa uhaba wa wanawake au kwa kitu gani?
Hey. Kwani mwanamke mzee?
Sina, lakini mimi nikitaka kwenye vikao vyetu vya chama sikosi.
Hey.
Mwenzako nipo kwenye vyeo, si tuna vikao vyetu vya ndani kwa ndani vya kuhimiza chama.
Hey.
Mademu hivi, kama ningekuwa nataka nisingekosa.
Kibao. Sawa basi twende mbele na kuja. Mimi mwanamke nilo, wewe umependea nini pale? Mimi sijaona chochote kile.
Unajua unanikosea adabu wewe.
Sijakusema kukosea tu, naongea bwana kama marafiki.
Sio kama marafiki. Mwanamke wako kachukue mwanamke wako, mwanamke wako yupo. Chukua mwanamke wako muendelee na maisha yenu.
Mimi yule simtaki baba.
Wewe unajua usinijibu hivyo, ukinijibu hivyo nakasirika ujue.
Simtaki sasa.
Usitafute sababu na amenieleza hakuna sababu yoyote yenye tija.
Sababu yenye tija zipo. Kaa naye vizuri, mchunguze vizuri, atakwambia tu.
Wewe mshamba.
Sawa, niache na ushamba wangu.
Wewe mshamba.
Niache.
Acha ujinga, jifikirie. Nakupa masaa mawili matatu. Nakuletea mkeo.
Simtaki baba.
Utamtaka tu.
Simtaki.
Si umemuoa mwenyewe?
Simtaki.
Acha unyanyasaji wewe. Hayo mambo yanafanywa na watu wa shamba. Vyombo vya habari vinaeleza, taasisi mbalimbali zinaeleza jinsi gani ya kuweza kuhandle mwanamke. Mwanamke ni chombo cha thamani. Angalia maisha yalivyobadilika. Acha udume mambo leo. Hayo mambo ya miaka yetu sisi, miaka ya 50 kweusi. Wewe sasa hivi kuna Instagram, kuna Twitter, kuna TikTok, kuna kila aina ya mitandao inatoa elimu. Kuna watu kwa hisani ya Marekani wanatoa matangazo yao kwenye vyombo vya habari kila siku. Acha ushamba, acha ujinga.
Kwa hiyo utamleta nyumbani kwangu.
Of course utamtaka.
Simtaki. Simtaki.